Zungumza mimi na nyinyi tunaelewana tu.
Twende bwana.
Ah, hebu subiri basi, subiri kwanza, nisubiri basi. Subiri. Ah,
Wewe bwana tusumbua.
Oye, mpaka nikifika kwa bega ichashuka kia Mungu tena. Hapana, ni mambo tu ya kuzungumza, tunaelewana mapate.
tunaweza tukazungumza.
Samahani. Afande, naomba tuongee.
Tafadhali hapana. Mara moja tu.
Sasa afande, mambo yasiwe mengi. Mwachie uncle wetu.
Tafadhali afande. Kidogo tu.
Nyie watoto, siku nyingine msirudie tena. Au na nyinyi niwapeleke?
Hapana, hapana afande.
Afande, afande, hapana, afande bwana.
Ah, toka. Toka.
Job imeisha.
Ah, bwana nyie. Hasta la vista.
Sasa kivipi tumwachie aende? Nisikilize mimi, wewe mwache aende.
Asante bwana. Ah, afande. Hasta la vista. Tunashukuru sana bwana, tunashukuru sana afande. Get out of here.
Wewe si tushakuruhusu uende, afande mchukue.
Sir, katika maisha yangu mimi sijawahi hata kusimamishwa na polisi kuambia wewe simama hapo.
Mjomba ushaanza sasa.
Nyinyi ujasiri ule mmeutoa wapi wa kuzungumza na polisi vile?
Ndio maana tulikwambia relax. Tulikwambiaga ile hela ina kazi yake. Kazi yake yenyewe ndio hii.
Alafu mmeshaanza wizi sasa.
Hapana mjomba.
Nyie mmeenda kwa Magi kuiba nyinyi.
Si hatujaiba mbona? Yaani maneno tu ya uzushi. Afu mjomba, usiende tena kwa Mangi. Maana yake nishamwona Mangi jau sana. Yule nuksi yule.
Au nyinyi kipindi mnapiga hizo mishe zenu aliwaona mnapiga misha, anaona mna kabisa madogo anapiga hela wale.
Hamna, tulipita tu na kokoteni pale. Unajua mjini mishemishe, unajua watu macho wengi, watu fuatilia fuatilia.
Wivu.
Wivu.
Moja zangu. Kuna 15,000 pale ndo 10,000 imeenda kwa polisi, 5,000 imebaki.
Tulia. Ujala wewe.
Kweli.
Kulia mjomba.
Kwa hiyo si mafekeche basi hapo mnaenda kununua dagaa nini, unga ndani upo. Kwa hiyo tunasonga ugali tunaweka mguu kati.
Haina shida mjomba. Basi tulia tuingie kati hapo. Usijali hapo kwenyewe. We chili kwanza, pumzika maana ushatoka kimbiza kimbiza huko unajua.
Sasa ningekuwa nimeenda lock up leo nisingelala kitandani, ningelala chini. Kutoa nuksi.
Ungekoma na mbwa kule.
Mmeniokoa lakini nyie.
Unapopenda la wewe. Hatula sisi tukaendelea mambo mengine.
Waegemea egemea nini kwenye sofa?
Kachukua dagaa, mshaanza kuongea sana hapa.
Wewe fresh. Twende hivi.
Mnapajua?
Sisi wageni tena kucha kwa wenyeji.
Mango. Kwa kama kazi ninayo.
Halo.
Nani?
Kwani wewe sauti huijui? Hebu toka nje bwana. Ala.
Father.
Fata mwanake mimi.
Salamu alaykum.
Hiyo sikatai wale kwa salamu. Wapi nakatayo?
Karibu.
Nimeona viatu nikajua wewe upo tu. Mara ya nne inakuja, tunakukuta.
Kwani unakuja kuja?
Hujui? Na kutadaga zako sijui wajomba sijui wa nani. Sasa nisikilize. Hivi unajua kwamba huu ni mwezi wa ngapi? Kodi ya nyumba.
Mwezi wa pili.
Koma we. Huu ni mwezi wa tatu. Hujalipa kodi yangu.
Samahani mzee wangu. Nende mkalale huko. Nende mkalale. Endelea na kudai kodi mzee wangu.
Mwezi wa tatu. Hujalipa kodi yangu. Ndugu yangu. Au umeshajipa notice mwenyewe?
Najipaje notes mzee wangu. Ni mambo tu ya kibaruani pale ninapofanyia kazi. Bosi alikuwa ana matatizo kidogo ya kifamilia. Kati ya mkewe au mtoto wake alikuwa anaumwa sana. Hivyo hapa siku sio nyingi anahitaji kumpeleka India akamfanyie mambo ya check up. Kwa hiyo tulikuwa tunasikilizia kidogo mambo mzee wangu. Sio kwamba mimi sitaki kulipa kodi yako. Unafikiri mimi napenda mzee wangu unifuatafuata kama hivi? Mimi mwenyewe nateseka, naumia mzee wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba univumilie mzee wangu, unipe kama wiki mbili hivi.
Nini? Wiki mbili. Yaani nikupe tena wiki mbili. Ndugu yangu. Nikikuongezea wiki mbili, miezi mitatu unalipa na wiki mbili unazilipa.
Sawa, haina shida.
Sio una shida. Sitoki hapa, nataka kodi yangu.
Nivumilie mzee wangu tafadhali sana. Wiki mbili mimi nakuletea pesa yako ya miezi mitatu yote. Tunaanza moja tena mzee wangu.
Za nini? Wiki mbili ngapi nimeshakupa? Nimeshakupa wiki moja, nimeshakupa wiki tatu, nimeshakupa wiki mbili na leo tena wiki mbili. Ndugu yangu, hii nyumba kuna watu wanataka. Madalali kila siku napigiwa simu. Wanahitaji chumba hiki. Tena ya mwaka mzima kodi yao. Nisikilize. Mimi nakupa siku mbili tu.
Lu. Mzee wangu siku mbili.
Ukiamka kesho, kesho kutwa asubuhi saa 12 nakuja hapa.
Mzee wangu hapo naua winga hapo siku mbili.
Siku mbili. Ukilala leo na kesho, kesho kutwa saa 12 asubuhi nakuja hapa.
Ay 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 ay. Haya.
Bwana mkubwa huyo eh?
Tarehe bwana.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, unaona huu mguu huu ulikuwa unakuja kwako. Ndugu yangu, maji yako hapa. Hali mbaya, hali tete. Hapo unaponiona baba mwenye nyumba amekuja, ametoka sasa hivi hapo nyumbani anapiga kelele anadai kodi yake. Na mimi sina kitu. Kama unavyojua ndugu yangu, matatizo niliyokumbana nayo hapa, nimempoteza dada yangu. Sasa hivi nimepewa familia pale, familia imeongezeka ndugu yangu. Kuna muda sisi tunashindwa hata kuoa kwa sababu ya matatizo. Utampa nini mwanamke?
Hakuna
Ndio. Sasa hali ni mbaya. Nikasema hapa mtu wa kunisaidia matatizo yangu ni mmoja katika hii dunia. Ndugu yangu Bwana Hamza, naomba sana msaada wako unisaidie. Baba mwenye nyumba amekuja pale ameropoka sana. Yaani amenitia hata aibu pale. Yaani mwisho wa siku ananipa mimi siku mbili nimpe kodi yake. Sababu nimemcheleweshea miezi mitatu sijampa. Sasa unajua matatizo yangu ndugu yangu.
ile kuweza siku mbili.
Yeah, so unajua tena mambo ya kudaidai. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu uweze kunisaidia. Uniazime kiasi kidogo tu. Hata ukinipa nusu, mambo ya yente yente pale.
Umechanganyikiwa huyo. Sawa, mimi nimekuelewa. Huo ndio uzuri ndugu yangu. Hivi kwa msimamo wako, kwa muangalio unavyoangalia, mimi naweza nikakusaidia chochote kwa sasa hivi?
Unaweza kunisaidia.
Hasa mimi sina. Unaelewa?
Nikuchane ndugu yangu, mimi ninachokuambia sasa hivi, harakati ya kutoka huku kwenda hivi, mimi kwanza ya jana sijala mpaka saizi. Ndo uzuri. Hii nilikuwa nafanya harakati za kwenda kuchukua miogo, nikapata hata vipande viwili, shemeji yako akale miogo. Mimi sina matatizo, hata kama nikilala mpaka kesho, tatizo hakuna. Kwa hiyo unavyoniambia habari za pesa, mara nikupe pesa ukalipe kodi sijui nini, unanichanganya. Nikuchane, unanichanganya. Kwa sababu uwezo wa kukupa pesa mimi sina.
Subiri basi. Kwa hapa nikupigia bomu mochwari hapa.
Hiyo ni kupiga maiti njingo.
Ah, sasa.
Ko?
Kwa ndugu yangu unashindwa hata kunisaidia ndugu yangu.
Ndugu yangu mimi unataka nifanyaje?
Hata ushauri basi.
Leo niache, nitakushauri kesho.
Yaani swala la ushauri unishauri kesho.
Usifosi. Ndio uzuri, usifosi. Ukifosi nitakushauri kwenda kuvunja
Ah, hiyo siwezi we. Umesema ulikuwa unaenda kumchukulia mkeo miogo.
miogo hapo. Yes.
Sawa, na unaenda kukopa itakuwa. Sawa baba.
Asalamu alaikum.
Sawa.
Sasa.
Sasa kama huyu nilikuwa naenda kwake na kwake na huyu na yeye maisha yamekuwa magumu, naenda wapi sasa mimi? Bana nyumba atakuja kunitoa roho.
Chale, utafanyaje ili kumsaidia mjomba?
Nimepata wazo.
Wazo gani?
Twende.
Chale, twende wapi wakati sasa hivi ni usiku?
Nimeshakwambia twende.
Sawa, mimi nakusikiza wewe kwa sababu wewe kaka yangu. Twende.